Nimeshuhudia wachezaji mafundi wa mpira kwa umri wangu. Nimemshuhudia Seklojo Johnson Chambua, Chambua na Chambua, mpira wa chenga wa zamani. Nimemshuhudia winga kama Edibily Jonas Lunyamila. Sio, unaelewa?
Nakuelewa.
Nimeona mafundi wengi wamecheza mpira katika kikosi cha Yanga, katika kikosi cha Simba vile vile. Timu kubwa hizi, wachezaji mafundi wa mpira wamecheza. Watu wanawataja kina Bolo Jaga la Malota Soma kwamba ilikuwa ni balaa kubwa mpira. Lakini katika miaka ya karibuni hivi, yani Chama ni exceptional. Just look ila alivyofunga lile goli. To me ilikuwa ni fantastic moment ever katika CAF Champions League weekend hii.
Tulivu.
Kamchambua goalkeeper eza anavyofanya kila siku ndo anafanya vile.
Ni kawaida yake.
Kipa amechambuliwa kama mchele, kachambuliwa kama chapati kwenye kikaango, kachambuliwa kama karanga. Chama kaangalia, akaweka kwenye mguu wake ambao ni comfortable, akaweka kushoto, akaweka kamba ya kwanza. Ile ndio ikafungua ngome ya ulinzi ya CBE. Baada ya hapo wakawa wana magoli mawili, yani wako nyuma kwa magoli mawili na aggregate, sio? Wakasaka sasa na wenyewe wa push. Afungwa goli la pili, Clement Mzize, move nzuri, na anamchambua kipa, anamweka chini, anaweka kamba. Goli kali sana la Mzize. Linakuja linafungwa goli la tatu na Stephane Aziz Ki. Yule Aziz Ki ni mjivuni sana.
Kwa nini tena?
Aziz Ki ana maringo sana. Aziz Ki anajisikia. Na ni sifa ya watu wanaojua.
Ukiwa unajua lazima uwe na
Unafungaje goli kama lile afu ushangilii?
kujisikia huko.
Kapiga kamba kaka, second ball, semi volley, semi bending shot. Ballistic missile, rocket shoot, ballistic missile.
Ballistic.
Ile ni hatari shekhe. Kipa aliona cheche tu zinatoka hivi. Alafu watu, kwani vipi? Alafu jamaa akanyosha mkono tu. Watu wakaenda kumzonga pale, ana habari.
Nashukuru Mungu.
Kawaida tu yani, oya. Amu Aziz Ki, yani kufunga ndo nini yani? Mimi ndo Aziz Ki. Umeona bwana? Hata ile anayopigaga ile ya hivi.
Aliyepiga leo.
Alafu anasimama na
Ananyosha kidole juu.
jukwani. Hakufanya, lakini goli kali mno linafungwa goli la tatu na Stephane Aziz Ki. My brother, one of the top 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 attacking midfielder barani Afrika. Kila kocha, mind you, kila kocha anatamani kuwa naye. Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou. Na leo kaanzia mbao ndefu. Just imagine that quality mzee iko kwenye bench. Watu wanafanya kazi ndani. Yanga Afrika ni balaa na ni katili hawa watu. Yanga ni katili mno.
Unavyoelezea na
Yanga ni wauaji my brother.
sio watu wazuri.
Goli lafungwa la nne na Zanzibar Greatest.
Mudathir
Mudathir Yahya ananyanyua shin guard yake, anapiga simu.
anapiga simu.
Hello Zanzibar. Hello CBE. Hello Addis Ababa. Hello Afrika Mashariki na Kati. Hello ulimwengu wote wa soka. Hii ni ardhi tukufu, malalo ya milele ya hayati Abeid Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar. Huku aliko tunaamini labda wanafurahi, lakini itakuwa mke wake mpendwa Bi Fatma Karume, mjumbe wa bodi wa wadhamini ya Yanga, amefurahi kwa niaba ya mumewe ambaye alifanya vitu vikubwa ndani ya Yanga. Anafunga Mudathir Yahya nyumbani, what a feeling. Kutoka hapa anaweza hata akaenda kwa bi mkubwa. Ndugu zake wako hapo wanamshuhudia anafunga goli. What a moment kwa Mudathir Yahya basi. Goli la nne hilo. Goli la tano linafungwa na Duke Abuya. Huyu ni jirani yetu Mkenya tu hapo. Huyu hajatoka mbali.
Sio mbali.
Mwana Afrika Mashariki, yani unaweza ukatoka Kenya na ukaja na basi.
Si unapitia Moshi.
Yes, wapita na manga pale.
Sasa wao umetokezea.
Na wako watu wachezaji wengi walishakuja na mabasi hapa, lakini Duke hawezi kuja na basi kaka, huyu mchezaji mkubwa sana huyu. Duke Abuya anafunga bonge la goli, utulivu mkubwa. Hizo ndo signing ambayo Yanga wameongeza kwenye kikosi. Sio? Nafungwa goli la sita na mtu mwenye maringo, mtaalamu wa mpira Stephane Aziz Ki, baada ya kufanya kazi kubwa na mchambuo kipa. Na wakati linakwenda kufungwa ile goli, sijui ni goli gani, si ndio hilo, nikaambia tena. Na goli la tano kwa sababu ilifuatana tu. Funga la tano afu Boka kawekwa kule, nikamwambia Tena wanataka kufunga tena tena tena, imeingia, inapigwa goli la sita.
Cha sita.
Yanga wanashinda goli 6-0, aggregate 7-0. Goli bora sijui ni lipi, lakini goli bora yako zaidi ya mawili.
Chagulie moja.
Moja
Kazi ngumu.
la Chama.
Nilijua tu.
Goli la Chama, goli bora kwangu mimi kwa sababu pia lilifungua mashindano, lakini goli la Aziz Ki fantastic, goli la Aziz Ki la Amin la Mzize goli zuri.
Okay.
So by the way, imekuwa ni mechi nzuri na nimeenjoy kutangaza game kubwa. I hope wananchi nao wamefurahi. Wananchi tumefurahi. Mmefurahi nimewatangazia mechi vizuri, lakini au mambo hayajawa tele bie.
Mambo tele bie.
Mambo hayajawa tele bie. Wananchi mmefurahi au vipi? Mambo bila shaka mambo yamekwenda vizuri. Bila yamekwenda vizuri.
Sawa sawa. Mwamba, tumalize na hili moja la mwisho.
Ndio, ndio.
Leo Young Africans wamefanikiwa kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika.
Ndio.
Hii ni miongoni mwa historia ambayo wanaitamani sana kwenye michuano ya kimataifa.
Na nimehusika nazo zote mbili. Unakumbuka?
Ndio.
Septemba 30, 2023 mwaka jana, uwanja wa Azam Complex Chamazi. Yanga anacheza mechi ya marudiano na El Merreikh ya Sudan baada ya kushinda magoli 2-0, mechi ilichezwa Kigali. Wewe ulikuwepo, ulienda kuripoti kijana Mpenja TV, uko vizuri.
Mambo bulbul.
Wakamkanda hizi, walivyokuja Chamazi wakamtia goli Zanzibar, niko Zanzibar jamani, niko Zanzibar, kwa hiyo lugha haina shida.
2 1.
Wakamtia goli moja. Wallahi wakamtia moja.
Hiyo sahihi kwa huko.
Zanzibar ni sahihi, hata bara ni sahihi. Una wasiwasi gani bwana? Wakawatia moja kwa sifuri, mambo mazuri kabisa. Walivyowatia goli moja lile, mimi ndo nimetangaza Yanga ina qualify kwenda Champions League baada ya kupita miaka 25. Just imagine, president wa Yanga Engineer Hersi Said by that time alikuwa na miaka 14, yuko Dodoma anasoma sekondari, miaka 14 tu ndo Yanga ilicheza group stage kwa mfumo mwingine. Miaka 25 waka qualify dhidi ya El Merreikh ya Sudan. Mimi ndo nilikuwa commentator Chamazi, nimewapeleka Yanga hatua ya makundi, wakaishia robo finali wakitolewa kwa mbinde. Kwa mbinde. Mamelodi walikuja wana mkwara.
Ndio.
Oh, yuko Marcelo Allende. Oh, yuko sijui Peter Shalulile, sijui nini.
Ikaumana bana.
Ah, kaka wametulizwa kwa Mkapa, waamini wale wamekuwa weupe wale. Yanga akawaning'iniza kule kwa Aziza anapiga chuma ikaingia ndani, refa akaambia mpira haujaingia watu.
Ikadundini.
Aya, Afrika yote nashangaa vipi? Umeelewa bana? Msimu huu wame qualify tena hatua makundi kwa mara ya pili mfululizo. Maana yake ni kwamba mimi nimehusika katika historia hizi mbili.
2.
Baada hii ndio tunasema turning point ya Yanga baada ya miaka mingi kupita. Turning point ni msimu uliopita wakafika robo finali, this time wamefuzu tena, mimi nikitangaza. Na kwa quality walio nayo Yanga wanaweza kabato na klabu yoyote au timu yoyote Afrika yoyote, unanielewa?
Yoyote.
Naposema yoyote nataja Giants clubs kutoka kwanza kaskazini mwa Afrika.
Nakuelewa.
In order to be champion wa CAF Champions League ni lazima uhakikishe Ahali hayumo.
Ametoka.
Wale ni wahuni wa mpira, wanaanza kama hawaendi, lakini wanafanya makubwa, wanachukua, wanaondoka.
Mwisho wa siku na kwenda finali hao.
Kwa hiyo compete na Ahali na Wydad Casablanca, kina Raja hawa.
Mambo.
Ukienda kusini mwa Afrika ndo kabisa kina Mamelodi. Mamelodi ndio the best team hivi sasa ukanda huu. Yanga wanafanya kwa Tout Puissant Mazembe alikula chuma pale pale nyumbani kwake. Hey, umeelewa? Kwa hiyo Yanga ni miongoni mwa timu bora ambayo msimu huu I guess inaweza kafika hata semifinal. Wakizembea inaweza kafika hata finali kaka.
Sawa sawa.
Wako sawa sawa sana.
Mwamba, nimekushukuru sana.
Nakushukuru Sheikh.
Hongera, kazi nzuri. Wana michezo wanafurahia.
Kazi nzuri vipi wewe nani kakutuma? Unaweza ukasema nzuri kumbe sio nzuri bwana.
Ah, nzuri. Mimi si naona vitu.
Wewe vipi bwana?
Naona vitu.
Jamani, Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar. Karibu Zanzibar, atakaye na aje na huku Zanzibar mambo ni tele bie.
Zanzibar ni njema atakaye na Telebie.